Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia majibu? Panatufaa na sisi, kwa sababu hapangekuwa hapatufai habangeandika, baliandika ili na sisi tutakuja kuokoka, na sisi tunakuwa Waisraeli waliopandikizwa. Neno kali. Amen. Ni kwa yule yoyote mwenye ameokoka. Nikikuona nasinzia nitakuita hapa. Nitakuwa naangalia angalia nyuso za watu. Amen. Tunasikia kama alikuwa hajasoma, tulikuwa tumempoteza. Wewe unataka kwa mahubiri, unawaza watu wanakusikia, kumbe shetani anaambia njoo hapa, wewe acha kusikia, nyonya tu, nyonya tu, acha kuangalia. Sasa ukiwa mhubiri, angalia watu uone kama wanafuata. Mnanielewa jamani? Amen. Hili neno ni kwa sababu ya watu, si kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya watu wasikie. Unaweza ukawa unasinzia, kumbe neno la leo ni lako, umepitia. Utakapolisoma sema, ah, kumbe nikinyenyekea na kukuwa karibu na Mungu, mataifa nitatukuzwa katika mataifa, na wanaonionea watanikoma. Hivi ndio mtu anaweza kuwaza, nikiwa karibu na Mungu wanaonionea watanikoma. Hivi mimi naambiaka wale wote walionionea, walionicheka sikusoma, niko mtu wa akili, naanza waambia watanikoma. Nikikumbuka ninakuwaga nahubiri kama mlevi. Hey, wanikombe na wale wachawi wakome na kuzimu kunikome. Ndio maana nasinziliaka siku yake napindisha, nataka navunja mambo ya shetani. Watu wakaenda nyumbani wanasema, lakini bandugu Yesu aliongea, alikuwa vizuri. Shetani anasema hapa nilipoteza kwa sababu ya haka. Kwa nini ulimtoboa tumbo? Ungeniacha singesema. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwaga maji na mimi namwaga ugali. Ulitoboa tumbo yangu, lazima kumwaga ugali. Mkome, kwa nini mlinifanya hivi? Mpaka nihakikishe mtu wa mwisho anaokoka kabla sijaingia kaburini. Atakoma wenyewe waliniroga na wenyewe walinipeleka kuzimu. Watakoma. Kitovu changu kilitoka kishapotea na bakiana na viungo vyenyewe vienendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikia wivu namna ninavyomsikia mimi. Kwa sababu shetani wewe hajakutobola tumbo, lakini kuna kitu amekupeleka. Kuna baraka zako anazo. Kuna magonjwa amekuweka. Kuna jaribu amekuweka. Ndoa yako imebomoka kwa sababu ya ushetani. Ndio maana naambiaka mwanaume wala mwanamke ndoa ikibomoka usiende kwa waganga wa kienyeji, nenda kwa Mungu aharibu yale mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikiliza sauti ya Mungu wa mbinguni, atakutukuza na baraka hizi zitakuwa juu yako. Baraka gani mtumishi? Tuende tuzisome.
Mstari wa 3.
Unasema nini?
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mjini ukisikiliza sauti ya Bwana.
utabarikiwa na mashambani,
Ukilima shamba, Mungu anaibariki kwa sababu na tumbo lako utazaa mtoto, huyo mtoto anasoma, anakuja kuwa baraka yako.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
Na uzao wa nchi ya Tanzania, uzao wa nchi yoyote unaishi, hiyo nchi itakuwa na matunda kwa sababu unasikiliza sauti ya Bwana.
na uzao wa mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako
Na mifugo utafuga itakuwa, nao utabarikiwa.
na wakondoo wadogo zako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaenda kwa 18 tu. Hizo baraka zote utazikuta hapo kwa hiyo vesi hapo. Tukienda 14, ukiasi Mungu kuko nini? 14 tu. Tunaruka 14, ukiasi Mungu itakuwaje?
14. Msipokengeuka
Msipokengeuka,
katika maneno niwaamruyo leo,
kama Mungu amekutangazia uache dhambi,
kwa lolote,
usipoacha
kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine
ndio unafuata miungu mingine.
na kuitumikia.
Acha nikwambie, muda nilipougua wazazi wangu wote walikuwa watakatifu, walikuwa wameokoka. Nilipougua tumbo inavimba, wakaniambia, mwanangu, Mungu anatumia kila njia kuponya mtu. Nikamwambia, mnataka nini? Mungu anaweza kapitia mganga wa Mganga wa kienyeji anayekwambia utakuwa na gari, yeye anaishi kwenye jumba la majani. Tunaona kama wewe una akili. Hii dawa itakufanya uwe na pesa nyingi, utakuwa tajiri. Kwa nini na wewe mganga wa kienyeji usiitumie uwe na magari? Jamani, si mama mnajiuliza nyinyi washirika mnaoenda kwa waganga wa kienyeji? Mnanielewa ninachokiongea? Si mama mnajiuliza kwanza. Mungu atusamehe. Unanielewa? Amen. Mtu masikini anakuambia utabarikiwa. Sina kwanza abarikiwe. Uwe na akili ya kusikiliza watu wa Mungu wanapoongea. Mimi nimewaambia watu, huyu kwanza ni kwanza walimleta mganga wa kienyeji. Nikwambie siri, walimleta mbele yangu. Wakaniambia huyu ndo atakutibu. Mganga wa kienyeji akaniangalia, nishakuwa kama vile pepo. Akaniambia nitakutibu. Mimi dawa yangu. Nikamwambia wewe utanitibu wewe, si mwanadamu kama mimi. Akaniambia kama mtu akitaka kufa kanakuwa kakali. Nikasema umekoma. Akakunja kunja ile madawa yake akaondoka. Akaambia baba hii aka kanataka fariki. Mtu akitaka fariki anakuwa mkali. Nikasema nimekukomoa, umekoma. Una majaribu, niletee nyingine majaribu. Hapa napambania uzima wa milele, tena nataka nipeleke kwenye jehanamu nikutanane na mchawi aliyeniroga. Haiwezekani. Kama nitafariki, bora niingie paradiso kuliko kukutana na mchawi aliyeniroga. Mtu alikulogea watoto, anakutesa na umasikini hapa unakaa. Tena unaenda kwa waganga wa kienyeji uende ufanane naye, mkutanane motoni. Inabidi ukane hilo jambo. Umeniloga, unanifanya mpaka niwe masikini. Sasa ndapambania uzima. Ukiwa motoni na mimi nikiwa wapi? Si ndio vile nani alifanya Lazaro? Lazaro alipambana na majaribu, akapambana. Lazaro akashinda majaribu, akawa mbinguni. Tajiri aliyemwonea akawa motoni. Tajiri anaanza ambia Lazaro, chovya kidole, weka hapa. Hapa ulimi wangu, uchovye tu burudishe. Anamwambia bye wewe tajiri, na kule duniani mbingu niko vizuri. Achana na mambo ya kuniita nichovye kidole. Hivi ndio tunapaswa kuwa. Mwache tuteseke hapa, lakini tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliagiza Israeli waache dhambi. Akawaambia muache dhambi, mtabarikiwa. Ulikuwa 14 mtumishi. Hapo uende sasa 15.
15.
Yeye anasema nini?
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako,
Kama hutasikiliza sauti ya Mungu wako, uache dhambi.
usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuijia laana zote na kukupata.
Ndio. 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 Laana zote zitakupata. Anza soma kimoja tusikie.
Utalaniwa mjini,
Utalaaniwa mjini kwa sababu wewe ni mzinzi, wewe ni mgusa dawa, wewe ni mgusa mapepo, wewe ni mchoyo, mlevi, utalaaniwa mjini. Basi kudanganya.
utalaniwa na mashambani,
Na mashambani utalaaniwa. Jua hutaki kukengeuka. Twende. Soma.
utalaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia,
Na kapa la chombo leo naweka kama unga. Utakuwa unaangalia leo unaenda kufinya, vyenyewe unaleta vinaisha. Unakoma na komazika. Utaishi mateso kwa sababu hautaki kusikia sauti ya Mungu.
utalaniwa uzao wa tumbo lako.
Na uzao wa tumbo utazaa mtoto hata kufaa. Hizo ni laana Mungu analaani watu wenyewe wanaofanya mambo mabaya.
Na
47. Kwa tunaenda maana hapo wao peke wanaenda wanasoma bazioni. 47 inasema nini? 47 inasema nini?
mstari wa 47, kwa kuwa hukumtumikia Bwana
Haukumtumikia Mungu kwa lolote.
Mungu wako kwa furaha na moyo,
Mungu wako